Nilirekodi 2008. Lakini mpaka sasa hivi machali walikuwa wadogo mpaka leo wanaijua. Alafu unaniambia eti hip hop hailipi Arifu. Alafu unasema eti hip hop haifanyi kazi. Wewe ni ase vipi? Mazafanta nini ase? Sisi tunafanya hawa hapa vijana.
My story ya ukweli. Serikali msinifunge, wakili njo tubonge. Hii ni real story inanifanya nisogeze. Story ya ukweli. Serikali msinifunge, wakili njo tubonge. Hii ni real story inanifanya nisogeze. Siku zika nikiwa pale mtaa maisha.
Jia jia jia, oya oya. Nilijifanya mkora kipindi niko skuli, wazazi na walimu nikawaletea kiburi. Arusha Seki ndo ndani ya skuli, ndani ya skuli ilikuwa tofauti kwa makacha, mapigo ya kinyambuleti, bloka uniform juu nimekula bareti, shati sijapasi chini bonge la buti, shule dakika 2 dakika 3 unikuti, geto langu la wauni mpaka na walogoro, nilipenda utoro, hesabu napata 2, Kiswahili napata 0, walimu walishangaa wakabaki na dua, jinsi ninavyotembea na begi nililobeba, haba na haba kujaza kibaba, mwisho wa yote wakashindwa kunibeba, shule nikafukuzwa, shule mide mpaka mtaani takwenda
mtoto wa baba mpaka watu wakashangaa, walimwengu wakashangaa jinsi ninavyotembea, watoto niliwashika
ikawa ile kisanga. Zori ya ukweli.
Serikali
usinifunge, wakili tubonge, hivi na vistori leo nifanya nipoteze story Kweli jia funge, wakili tubonge, hivi na vistori leo nifanya tupoteze sogea mtaa chana na kufoka ndo ikawa kazi ya mtaa, vishawishi nikora kajiona mishujaa loni nikaona yanafaa.
ya ukweli. nikiwa pale
Ni shida gani? Ni kuiba kila mtaa, madoro chana na sanaa, maduka nikapaka watu wakashangaa, maduka ya Wahindi nikababu nikidua kizuri mniga na kichukua mazizuri laba makaburini naichomoa mazizuri akipita pata kuwa pata shika, niamua kumwibia niamue kumbaka, wakapata taarifa zangu nika wanted nika picha zangu nikahama gero kamia machizi wangu, huku naendelea na ule mchezo wangu, paruku waru wangu paruku ndugu yangu baini.
ukipita na
Siku hiyo ikafika, siku hiyo niko gero mapai wewe ukafoka
kelele zikasikika,
kumbe walegero mapai walishafika, mara virungu vikanifika,
mara pingo kanifunga kizimbani
kanipandisha kesi zangu za kutisha, wewe ni kifungo cha maisha, wewe Mungu Baba cheki tunavotisha na maisha
kweli, maisha tuwaseme noma sana ase wazee. Oya, mtoto Salwa vipi? Mtoto Salwa.
Ayo baba nimeisahau. Wai wai wai.
Yeah. Niko hapa Fido na kijana wangu Papa Fido hapa.
Ilivyo Umeona hip hop ilivyo aisee.
Nani nani?
Oa, aisee, kwa heshima. Unamwona Chali? Hii nyimbo alisikia akiwa kama huyu hapa.
Sasa tunataka dogo. Tunataka dogo mmoja.
Kipindi yuko kama huyu.
Dogo mmoja anaijua mistari. Yuko wapi?
Alikuwa kama huyu hapa.
Ah, njoo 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 njoo.
Leo hii ni mdingi.
Dogo anaweza mistari, njoo njoo njoo. Sikilizeni huyu.
Sikiliza watoto wa Arusha walivyokuwa ni namna, ni kamzozo. Hii hapa.
Uko vizuri eh?
Uko fresh.
Uko vizuri eh?
Ah, huyu hakika.
Unaitwa nani? Hadi nani eh? Hebu waelezee kwamba wewe ni nani.
Huyu ni kwere kwete.
Hebu waelezee ni nani na inakuwa ni nini?
Mimi ni noma, niko
Toa sauti sasa.
Mimi ni noma, niko vidudu.
Wewe ni noma.
Mimi ni noma, niko vidudu lakini najua kusoma. Watoto wa bibi chama, simezi mama, adinani na kacha, jomba na waacha, ankondo ticha. Wananishangaa kwa jinsi ninavyotambaa, nyimbo zangu kinyula, nyimbo zangu sogwera. Jia, nyimbo zangu sogwera. Noma ni noma, noma kama noma. Watoto wa bibi chama, hakuna kuanya.
Nani mimi na huyu?
Oya.